Vijana wametakiwa kutambua kuwa wao ni wazazi wajao, hivyo wajitunze ili kuja kuwa wazazi bora kwa familia zao na taifa kwa ujumla. Mkuu wa Mkoa wa Singida Halima Dendego ametoa wito huo wakati akizungumza na vijana wa vyuo mbalimbali mkoani hapa katika uzinduzi wa kampeni ya Tuwaambie Kabla Hawajaharibiwa, kampeni iliyoanzishwa na Jeshi la Polisi kitengo cha dawati la jinsia na watoto.
Mmeacha baba na mama, na wengine hata wazazi hamna kama mimi hapa. Mnalelewa na jamii. Tufate kilichotuleta. Tumekuja hapa kusoma, tumekuja hapa kupata elimu, tumekuja hapa kutengeneza networking ya baadaye. Kama tutasoma vizuri, tukamaliza wote tukapata kazi nzuri, huko mwisho kujenga mahusiano ndio maamrisho ya Mwenyezi Mungu, lakini sio sasa.
Aidha, amewataka wakuu wa vyuo kubuni na kuanzisha masomo yanayohusu uzazi na ukuaji kwa lengo la kuendeleza kuwakumbusha vijana kutojiingiza kwenye mambo ambayo yatawapelekea kuharibu ndoto zao, huku akiwahimiza vijana kuwa na uzalendo kwa taifa lao.
Haijawahi kutokea tangia dunia hii iumbwe, haijawahi kutokea waliotutawala wakatuacha huru. Haijawahi kutokea. Kila tunapojifaragua tunapata uhuru, wanabuni njia nyingine za kutunyonya, kutugombanisha, kutufarakanisha. Na sasa wameweza kweli kweli, wanatumia siasa zetu. Tunatukanana, tunakashifiana. Leo rais wa nchi anaonekana kama ni kitu cha kawaida tu. Na sisi wenyewe wa Tanzania tumefikishwa katika hali ya kwamba mtu anakaa kwenye mtandao anamtukana mheshimiwa rais. Tuna rais mama. Mama mwenzio ni mama yako. Lakini kundi kubwa linalopelekwa huko, linalotoka kwenye barabara ni vijana, ni nyinyi. Anaona mtu ni ujana leo akaitukana serikali yake. Anaona leo ni ujana akamtukana rais wake.
Awali, kaimu kamanda wa Jeshi la Polisi mkoa wa Singida ACP Mayunga Mayunga anatoa ufafanuzi kuhusiana na kampeni hiyo na kuwataka vijana hao kuepuka tamaa.
Lakini unapokuja chuoni pia, wakati unatoka nyumbani unakuwa chini ya himaya ya wazazi. Inawezekana hujawahi kupata mpenzi, na wakati mwingine unataka kufanya mapenzi. Hayo mapenzi unaenda kufanya ni salama? Na huyo mpenzi unayemchagua unajua jinsia yake? Wakati mwingine unaweza ukawa kiume ukachagua mpenzi wa kiume, unakuwa wa kike unachagua mpenzi wa kike. Lakini pia hayo mapenzi unayoenda kufanya, unaenda kufanya kwenye njia sahihi ambayo Mwenyezi Mungu ndo ametuelekeza. Wakati mwingine tunaenda kwenye njia ambazo sio sahihi, hata wanyama hawafanyi hivyo. Mwisho wa siku umekuja nyumbani, umekuja ukitoka nyumbani ukiwa mtoto wa kiume, lakini utaondoka hapa ukiwa mtoto wa kike. Na umekuja umetoka nyumbani ukiwa mtoto wa kike, inawezekana ukaondoka hapa ukiwa mtoto wa kiume.
Kwa upande wao, baadhi ya vijana wa vyuo walioshiriki kampeni hiyo wamepongeza hatua hiyo, huku wakiomba wakuu wa vyuo kushirikiana na serikali katika kupinga na kukemea vitendo viovu.
Kampeni hii nimeipenda kwa sababu inatufanya sisi tuwe kama mabalozi ambao tutakaoweza kutoa elimu hii na kuisambaza duniani kote ili kuhakikisha nchi yetu inapata vijana waliokuwa na maarifa bora yatakayoweza kutujenga katika misingi.
Ongeza na pia nitaenda kuwaambia pia marafiki zangu ambao hawajaweza kufika hapa, pia hata nitakaporudi majumbani nitawaeleza na nitawataarifu pia wazazi.
Kwa hiyo tunabidi tu tunapewa kauli mbiu mbalimbali, kwa sababu mimi nimetoka kwenye familia ya kidini, nimekulia kwenye mazingira ya kidini. Ninaweza nikaja hapa nikapata friends ambaye yani bata nyingi, mambo mengi. Kwa hiyo ninaweza nikaungana naye na mimi nikajikuta nimeharibiwa. Kwa hiyo naomba uongozi wa vyuo mbalimbali wanabidi wawe wanatoa kauli mbiu mbalimbali, wanatushauri mambo mengi ili tusiharibiwe.
Kampeni ya Tuwaambie Kabla Hawajaharibiwa imeanzishwa na Jeshi la Polisi nchini na tayari kitaifa imezinduliwa ambapo kwa mkoa wa Singida imezinduliwa, lengo ni kuwasaidia vijana wasijiingize kwenye tabia ambayo zinaweza kuharibu utu wao. Kutoka mkoani Singida, Edna Malekela.